Jibu. Huwezi niuliza swali na mimi nimekuuliza swali mzee.
Ndio maana
Itaonekana unanikandamiza, ndio nakuuliza. Biblia inasema walioandika Torati wameifanya nini?
kwa uongo wameifanya kuwa uongo.
Kwa hivyo Torati hiyo yenye umesoma Mungu anakaa mtu ni ya nini?
Timotheo wa kwanza 3:16.
Na siri ya uteuwa ni hii, Mungu alijidhihirisha kwa kwetu kwa mwili, si ndio? Ikikataa kusema hivyo unibatize, soma hiyo. Eti Mungu alijidhihirisha kwa mwili. Mpe asome, mpe asome.
Tukubaliane, amesema isiposema namna hiyo tumpatize.
Ndio.
Basi. Wa pili 3:16.
Soma. Ndio.
Ni wa pili.
2:3:16. Usiseme mbili wewe. 3:16. Ukibadilisha mbili hiyo ni ya ingine. Umesema 3:16.
Amesema 3:16.
Ndio. Kila andiko lafaa kwa mafundisho.
Inasema 3:16.
Ndio. Ehe.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho
Lafaa na nini?
na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwadhibisha.
Safi. Ndio. Sio hiyo, anataka wa kwanza. Mimi nishamjua. Haya, mpe maiki.
Hii ndio anataka
Mpe.
Sasa wacha turudi pale kwa ile yenye ulikuwa umesema kwamba Yeremia, kwa sababu Biblia hapa imetuambia kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho.
Yeremia. Kwa mafundisho na kuwaonya watu dhambi zao.
Kwa hivyo sasa ndio maana nilikuwa nataka kujua unamaanisha kwamba hii torati yote ni ya uongo?
Kwanza hakuna torati hapo. Kwa Biblia hakuna torati, kuna kumbukumbu la torati.
Kwa hivyo torati ni gani na kumbukumbu za torati ni gani?
Torati ni hii Makabayo wa kwanza 1:53 imprimato. Mpe mzee akusomee. Sikiliza Biblia.
Makabayo.
Wa kwanza
Allahu Akbar. Hiyo kitabu ya zamani sana.
Torati iko wapi? 1:53 Makabayo wa kwanza.
Haya.
Kitabu cha 20 ama ni cha 10 na ngapi?
Makabayo, acha niangalie kwa dibaji. Hizi vitabu zina jina tofauti tofauti sana.
Angalia mbele ya Yoshua.
100
11.
haijafika huko.
11 110. 10 111 hakuna.
Hakuna. 11 110.
Ndio.
Haya, sawa. Hiyo itapatikana. Na kwa yakini tulimpa Musa kitabu.
Tom, sikiliza, Qur'ani inasema Mungu alimpa Musa kitabu. Ndio.
Na kwa yakini tulimpa Musa kitabu, lakini zikatiwa hitilafu ndani yake na hao wafuasi wake kwa uzushi wao.
Safi. Safi. Ndio. Safi. Safi. Mpe. Kumbe Qur'ani inasema Torati ya Musa ilitiwa nini?
Hiyo ni Korani imesema.
Ndio, ilitiwa nini?
Vile imesema.
Imesema nini?
Hiyo yenye amesoma.
Sijasikia.
Asome tena.
Mpe.
Ai.
Goge, chukua hiyo Biblia nifungulie Makabayo wa kwanza 1:53.
Na kwa yakini tulimpa Musa kitabu, lakini zikatiwa hitilafu ndani yake na hao wafuasi wake kwa uzushi wao, na kama si neno lililotangulia kutoka kwa Mola wako.
Ndio. Safi. Ndio. Safi. Safi. Ndio. Safi. Mpe. Kumbe wafuasi wa Musa walitia Torati nini?
Hayo yenye imetajwa.
Hebu mpe maiki. Mzee, tamletea Anuari huyo mzee.
Usijali.
Msalimie huyo kijana.
Haya.
Habari ndugu.
Nzuri sana.
Mimi naitwa Ali. Yesu alitoka kanisani akanipeleka msikitini. Sijui wao wanakuita nani?
Naitwa Obadia.
Obadia. Asante, karibu kwa mkutano. Mimi ni Muislamu, wewe?
Kristo.
Asante, mimi nashiriki msikitini, wewe sijui unashiriki kanisa gani?
Shiriki kanisa
Ongea na nguvu kama kijana ako na
Nashiriki kanisa la GRC.
GAC GRC.
GRC.
Gospel.
Revival Center.
Oh. Asante. Uko na swali ungependa kuuliza?
Sikia waga wanasema kwa msikiti wanasema kuna Allah ndiyo Mungu, na kwa Biblia sijawahi pata huyo Allah, kwa sababu hata wakati ambapo huyo mtumishi wa Mungu alitumwa kwenda kuprofesai ambaye anaitwa sijui ni Isaya kuhusu kuzaliwa kwake Yesu, hakusema Allah amemtuma, alisema ni Mungu amemtuma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mbona Waislamu wakaleta Allah?
Subiri rafiki yangu. Mungu ako na jina. Mungu ni sifa.
Ndio maana umesema kila mtu ana sifa yake.
Ndio, lakini Mungu ni sifa yake. Jina lake ni nani?
Bado ni Mungu. Mungu
Hiyo ni sifa, jina. Sisi Mungu wetu anaitwa hivi 17 100, mpe huyo asome.
17:110.
Ndio.
Inasema.
Ehe.
Naye baba inasema hivi 17:110.
Ndio. Ehe.
Inasema
Ehe.
sema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah au muombeni kwa jina la Ar-Rahman.
Safi. Kwa jina au mpe. Sisi Mungu wetu anaitwa Allah, na hiyo ni jina yake, sifa ni Mungu. Sasa wewe Mungu wako anaitwa Mungu, jina lake ni nani?
yangu wanasema katika kitabu cha Mwanzo, wanasema hapo mwanzo kulikuwa na neno.
Ndio. Ah, hiyo sio Mwanzo, hiyo ni Yohana.
Bado ni Mwanzo.
Ah, ni Yohana.
Wanasema huyu Mungu, huyu ni Mungu, sivyo? Na alikuwa ndani ya neno.
Hebu uliza swali lako wewe.
Hawajasema, wanasema hapo mwanzo Mungu aliumba ulimwengu. Hawajasema Allah aliumba ulimwengu.
Subiri sasa. Allah ako kwa kitabu gani?
Quran.
Safi. Kwa Biblia yuko?
Sijai muona.
Hujawahi kumuona?
Sijawahi msikia.
Asante. Unamjua Musa?
Sasa namjua kama mtumishi wa Mungu.
Alipewa kitabu gani? Ndio nikuonesha Allah hawezi patikana kwa Biblia rafiki yangu, kwa sababu Allah ni jina la Kiarabu na hawezi patikana kwa Biblia kwa sababu Biblia imeandikwa na Kiswahili. Ama ni uongo?
Sijaamini.
Naomba uje rafiki yangu nisalimie. Njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo. Unaitwa nani rafiki yangu?
Dennis Maru.
Na Kiokoro?
Dennis Maru.
Enomo usi. Joyce Lansega. Njoo, njoo.
Ndio Dennis.
Ya, tindiko kobori. Tindiko kobori kende ndete.
Kabisa.
Kwani tindiko kobori kende bera.
Kabisa.
Tindiko kobori kende isaransa abuke.
Ndio kobori. Ndio kobori. Kobori ya.
Anasema asiulizwe swali. Ana ulizungu atamsalimia. Wacha tumalize leo kijana dakika 2 ano alijitayarishe. Hebu mpe huyo kijana wa macho nne. Ama Makabayo 1:53 nishuke.
Dakika yako. Makabayo 1:53.
Ndio.
Makabayo.
Hiyo ya huyu jamaa wangu huyu.
Wa Makabayo.
Wa kwanza 53. Kwani ulioni babu leo?
Ninayo baba.
Soma hiyo.
Unajua hii Makabayo natafuta kwa dibaji haipatikani.
Ndio.
1:50. Fukiza uvumba milangoni pa nyumba na njiani, na vitabu vya sheria,
Safi. Maliza. Sasa wewe sikiliza wewe Tom, na Torati.
na vitabu vya sheria,
Na Torati.
na vitabu vya sheria
Safi.
walivyo vipata
Vipata. Safi. Virarua, virarua vipande vipande.
walivirarua vipande vipande, wakaviteketeza.
Twende. Moto. Maliza.
Mtu yoyote
Sasa sikiliza Tom, wewe after Torati kushikwa na Wayahudi wakaichoma na wakairarua ikatoka duniani. Sasa mtu yoyote kama Tom hivi,
aliyepatikana na kitabu
Yaani wewe Tom ungepatikana na Torati hizo siku,
au aliyeonekana anaifuata sheria alihukumiwa.
anaifuata sheria. Kwa nini? Kufa. Kwa hivyo hakuna Torati duniani rafiki yangu, na ukipatikana nayo na Wayahudi unauawa. Karibu Anuari, huyu jamaa huyu. Njoo hapa. Njoo, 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 njoo. Huyu huyu. Kasema Korani Kiarabu, sijui nini nini. Huyu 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 huyu.
Anasema ana haraka na usimuulize swali ngumu.
Haya,
Huyo mwenye t-shirt.
alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Kwanza Wakristo mpo? God is good and all the time, that is his nature.
Nature.
Kumbe mpo eh? Huu ni mkutano wa amani. Waislamu na Wakristo wanakuja pamoja, wanazungumza maneno ya Mungu ili ijulikane ukweli. Sawa sio sawa? Vitabu vimewekwa pale, kuna Biblia, kuna Qurani. Hiyo Qurani unaiona hapo, kama kuna mtu ana maswali itajibu, Biblia nayo itajibu, vitabu viseme. Tusidanganywe katika manyumba ya ibada na viongozi wa nyumba za ibada. Hapa tunaweka kila kitu wazi, ndio yule anayetaka kujua ukweli ajue hadharani. Sawa sio sawa? So kama una shaka, una swali, njoo uliza. Haya, nianze na nani? Nichukue swali yake nimsaidie kama naweza. Huyu au huyu au huyu, yupi?
Huyu alikuweko.
Nianze na huyu nikuje hivi.
Unakuja kulia.
Kwa huyu. Baba, una swali yoyote ile ukijibiwa unaweza kuwa Muislamu?
Swali yenye inaweza jibiwa ni kwa Muislamu.
Wewe unaona ni ngumu sana hiyo swali yani. Waislamu wakikujibu tu unakuwa Muislamu. Haya, swali gani? Ile ngumu kabisa, ile wachungaji imeshinda wao.
Oh. Je,
Ile wachungaji wakisikia wanatoroka.
Yesu ni mwana wa Mungu?
Hiyo ndio swali unauliza.
Kama si mwana wa Mungu nitasilimu.
Ijibiwe kulingana na Qur'ani au Biblia?
Biblia, sababu ndio naelewa sana.
Sasa hiyo swali unaona unaniuliza mimi, tunamuuliza Yesu. Akitujibu tufuate jibu yake, sawa?
Sawa sawa.
We Yesu, wewe ni mwana wa Mungu? Kama ni mwana wa Mungu, utuambie wewe ni mwana wa Mungu, na kama wewe si mwana wa Mungu, utuambie wewe ni mwana wa nani? Sawa sio sawa? Biblia ikikujibu unasilimu, sawa sawa.
Tuende kazi.
Yohana 1:49.
Twende kazi.
Tuende kazi.
1:29.
Mwenyewe anaulizwa kama yeye ni mwana wa Mungu, akijibu atuelezee ni mwana wa nani. Kama ni wa Mungu aseme ni wa Mungu, na kama si wa Mungu aseme ni wa nani. Sawa? Soma sasa 1:49 inasemaje?
1:29. 1:49. Na inasema hivi.
Ehe,
Nathanaeli
huyu ni Nathanieli
akajibu, Rabi,
akajibu Rabbi, yani Kiyahudi maana yake mwalimu, mwalimu. Ehe,
wewe u mwana wa Mungu,
Sikiliza hiyo swali anaulizwa Yesu direct on his face. Are you the son of God? Wewe ni mwana wa Mungu?
ndiye mfalme wa Israeli.
Mpe. Unasikia swali Yesu ameulizwa?
Nimesikia.
Wewe ni mwana wa Mungu, mfalme wa Israeli, sawa? Kujibu Yesu anafaa kutueleza yeye ni mwana wa nani? Acha na simu, usimchat na mchungaji hapo, mchungaji akusaidii.
Nilikuwa nasoma hiyo sababu ni Biblia.
Oh, sawa. Yesu ameulizwa kama yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Akitoa jibu atatuelezea yeye ni mwana wa nani, sawa? Kama si wa Mungu aseme, sawa sawa.
Sawa.
Mpe sasa Yesu ajibu swali. Wewe Yesu tujibie swali, wewe ni mwana wa Mungu?
Yesu akajibu akawaambia,
Sasa Yesu sasa alipoulizwa are you the son of God, wewe ni mwana wa Mungu? Akajibu akawaambia, hakumwambia Nathaniel, anatuambia sote. Ehe.
kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini waamini,
Ehe. Anamwambia Nathanieli, kwa sababu nilikuona chini ya mtini ukaamini, nilikuona under fig tree na ukaamini. Ehe.
utaona mambo makubwa kuliko haya.
Mpe hii ya kuitwa mwana wa Mungu anaita mambo makubwa.
Makubwa.
Ni mambo makubwa sana. Huwezi kuclaim hivi hivi Mungu ana mtoto. Yesu anasema hiyo ni mambo makubwa sana, si vitu issue, small issue, ni very big issue. Ayasikiliza hiyo big issue. Ndo tukiwaambieni hii mambo ya Mungu, mwana wa Mungu wacheni, hamusikiagi. Yesu anaita mambo makubwa haya. Ehe.
Akamwambia, amin amin nawaambia,
Ehe. Yesu anasema amin amin nawaambia, anaambia watu wote. He is giving now the answer. Amin amin, anakula kiapo, anasema saa hii nawapatia jibu, mjue mimi ni mwana wa nani. Sasa anaendelea,
Mtaziona mbingu zimefunguka
Anasema mtaona mbingu zimefunguka
na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
wakikwea na kushuka juu ya mwana wa mwana wa mwana wa Mungu au wa Adamu.
Adamu, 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 Adamu.
Mpe. Yesu ameulizwa kama yeye ni mwana wa Mungu, akajibu akasema yeye ni mwana si wa nani?
Wa Mungu, wa Adamu, wa Mungu.
Na achile.
Kwa hivyo umejibiwa na Yesu.
Bado sijaridhika,
Oh, bado hujaridhika.
nisomewe Mathayo 1.
Unapinga Yesu?
Nataka kuuliza sababu Mungu mwenyewe naye atuambie, tumuulize naye Mungu atuambie kama ana mwana.
Huyo wa mwisho.
Sasa si Yesu.
Mathayo 3:16.
Ngoja.
Eta to maundu ene.
Sasa hii si unajua, sasa hatujauliza Mungu, tuliuliza Yesu. Ngoja kidogo, tusiconfuse nini vile ulivyoniuliza.
Mwire.
Hujaniambia tuulize Mungu, ulituambia tuulize tujue Yesu kama ni mwana wa Mungu.
Wina mucame. Eta to maundu mana.
Tulimuuliza Yesu kama yeye ni mwana wa Mungu. Badala ya kusema mimi ni mwana wa Mungu, akasema yeye ni mwana wa si wa nani?
Adamu.
Si wa Mungu. Huyu Yesu aliposema hivyo, tukubali au tukatae?
Mathayo 21:21 kwanza.
Kabla tuende Mathayo, hujapenda Mathayo tukatai, tusiende another topic, tusiende another person.
Ndio.
Sasa uje kwenda kwa Mungu, tutaenda kwa Mungu, hatukatai.
Haya.
Kwanza hii statement ya Yesu ya kusema yeye si mwana wa Mungu ni mwana wa Adam, tukubali au tukatae?
Wewe.
Unajua umetuambia vizuri kitabu iseme. Sasa mimi sikutaka nitumikie yangu, ningetaka Biblia tuiulize naye itujibu,
Alafu akamauti yake ilikuwa mbele yake.
Unaona hiyo yako
sababu
Nikimtoa timing unaona ndio anamalizia.
hatukatai, tutaenda. Ngoja mwalimu, hiyo yako tutaenda, hatukatai, hatujafika huko.
Aende kuongea kiasi Tondu okire na speed wona ũrĩa okire.
Hii hapa sahihi andiko tumesema Yohana 1:49, ambaye Yesu ameulizwa kama yeye ni mwana wa Mungu, akajibu akasema yeye ni mwana wa Adam. Hii ni kweli ama ni urongo?
ni kweli, maana Yesu mwenyewe alitumikia hiyo sababu alikuwa mwanadamu halisi na alikuwa Mungu halisi.
Tukubali au tukatae? Si mwana wa Mungu, ni Mungu halisi.
Yes.
Umempandisha status sahihi. Alikuwa MP, sahihi ni president. Si ulisema ni mwana wa Mungu, sasa unasema ni Mungu hasa. Unaona sasa confusion ishaanza. Sasa swali moja na kupiga nayo. Is Jesus the son of God or God himself? Unaona confusion sasa.
Hebu ita huyo. Hebu ita huyo sister.
Yesu ni mwana wa Mungu au ni Mungu?
Kuja.
Wacha nijibu na Biblia.
Anwar. Ita ule dada huyo
Ajibu na Biblia.
Yohana 14,
anasema huyu dada ako na green huyu.
Nani anajibu?
Huyu dada huyu.
Yohana 14,
Dada Dada unajificha.
Huyu amejificha hapo nyuma. Na anasema ni Mungu kabisa.
Hapo kuna confusion. Is Jesus son of God
14,
All God.
or God himself?
14, Yohana 14.
Unaona hiyo? Msomee. Sasa ushavuka sasa.
14 ngapi?
Msomee hiyo andiko tusikie.
Oh, anasema Yohana 14 alafu aya ya 8.
Msomee 14:8.
Inasema Filipo akamwambia Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Naam.
Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Mpe. Hiyo ina nini?
Umeniuliza swali kwamba Yesu Kristo ni Mungu mwenyewe, ndio maana nimejibu na hiyo. Wakati Filipo alimwambia tuonyeshe Baba, akamwambia aliyeniona mimi amemwona Baba.
Tukubaliane, tukubaliane, tukubaliane.
Yes.
Wewe unatetea Yesu ni Mungu au ni mwana wa Mungu?
Yote.
Yote. Yesu ndo Mungu na ni mwana wa Mungu.
Yes.
So Jesus is God and he is the son of himself.
Of God.
Son of himself.
Yes.
Oh, wewe unafikiria kweli? Yaani Yesu amejizaa. Yeye ndo Mungu na akajizaa akawa mwana wa Mungu.
Mwalimu, tupe maandiko yenye inakataa hiyo.
Hiyo ni confusion hiyo. Unajua tunachofanya, tunataka tukutoe kwenye confusion.
Yes.
Tusikuchanganye. Angalia wewe, si unaitwa nani?
Mr. Tom.
Una mtoto?
Yes.
Wewe umejizaa au ni mtoto amezaliwa?
Mimi nimezaa mtoto wangu huyo nimejizaa.
Umejizaa. Kwa hivyo wewe ni mtoto wako.
Yes.
You are the same. Kwa hivyo mtoto akifanya uhalifu tunakupiga wewe.
Yes, unaweza kuja uniulize kwa nini amefanya uhalifu.
Haiwezekani.
Ah, tuende kazi.
Angalia, wewe ni wewe, mtoto wako ni mtoto wako. You are two people, two different people. Watu wawili tofauti.
Yesu ni Yesu na si mwana wa Mungu wala si Mungu. Yesu ni mwana wa Adam na sio Mungu. Andiko uliotoa, Yesu hakusema mimi ni Mungu, alisema aliyeniona mimi amemwona Mungu. Aliyeniona mimi amemwona Mungu. Maana yake nini? Maana yake Rigathi akija hapa Gachagua, si unamjua Rigathi Gachagua? Akisema ukiniona mimi umemwona Ruto, yeye ni Ruto? Sio Ruto. Maana yake yeye anafanya kazi na Ruto. Unanielewa vizuri? Kwa sababu yeye ni deputy nani? President. Ukitaka kufika kwa president unapitia yeye. Kweli urongo? Kweli urongo?
Sawa, umekuja vizuri mwalimu.
Sasa ili ufike kwa Mungu unapitia Yesu, kwa sababu Yesu anafundisha maneno ya kumjua nani? Mungu. Yesu sio Mungu. Yesu alikuwa anatupeleka kwa Mungu. Hawa ni watu wawili tofauti. Ulisoma Yohana 14 ngapi?
8
Anzia moja. Mbona uliruka moja? Hiyo sasa moja anzia.
Inasema hii ni aya yako ya mwisho, dakika zimeisha.
Naenda kwa next one.
Inasema msifedheheke moyoni mwenu,
Sikiliza baba. Msifedheheke moyoni mwenu,
mnamwamini Mungu,
mnamwamini Mungu, hiyo ni one.
niamini na mimi.
Niaminini na mimi pia mpe. Yesu anasema mnamwamini Mungu, niaminini na mimi pia.
Pia
Kwa hivyo kuna Yesu na nani?
na Mungu.
Hao ni wangapi? Wawili tofauti. Yesu si mwana wa Mungu wala si Mungu.
Kwanza ni watatu.
Nafikiri nimekujibu. Haya, mpe
Haya, hiyo ni swali lingine.
huyu. Nimalizane na huyu kisha ndo nimalize nishuke sasa.
Madakika ya maisha, utarudi baadaye tu.
Naam.
Mpe Ustadh Salim Ngugi. Hiyo ni swali lingine.
Haya.
Au taki karaoke, nafasi ni yako.
Haya, Kariuki njoo.
Huyu ndugu yetu anasema Mungu kwanza sio moja. Saa hii wamekuwa watatu, sijui wametoka wapi.
Haya, Kariuki njoo.
Karibu sana.
Ati amesema, nimesikia swali amesema Mungu ni wangapi? Ni watatu.
Amesema kwanza ni watatu, hata sio moja.
Mungu ni watatu.
Anasema hivyo, ndio huyo.
Mathayo 28 28:19.
Asante sana. Haya.
Isomwe kwanza ndio uendelee nayo.
Inasomwa, hakuna wasiwasi. Usiwe na wasiwasi ndugu yetu. Tunaenda taratibu tu.
Mathayo ngapi ngapi?
Hapa hakuna mtu anadhulumu mwingine. Sisi sote tunaenda equal.
29:19. Mungu
18, anzia 18 19 hapo.
29:18. Mungu ni watatu. Haya. Mara akawakazia wakazishika nyavu zao.
28:19 Matthew.
28 sio 29.
Yes.
Oh, 28:19.
Hapo na nilikuwa nataka hiyo.
Inasema basi endeni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Haya, patia mic. Hebu tueleze hiyo aya inasemaje? Hawa wanataka kusikia. Naona vile wamekaa hapa wanataka kupata faida kutoka kwako na faida kutoka kwangu. Wakienda nyumbani mtu asitoe kiwanja bure. Haya, waelezee hiyo basi inasemaje?
Basi sababu umesema ielezwe vizuri, wacha anzie 17 afike 19 hapa.
Yes. Haya, sasa.
17. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka.
Ndio. Ndio.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Ndio. Ndio.
Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwalimu, ni baada ya Yesu kufufuka aenda mbinguni, na kutoka kabla hajakuja kurudi mbinguni rasmi, alienda kukutana na wanafunzi wake, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni duniani kote mkafanya mataifa yote wakiwa Waislamu. Hata ndugu yangu leo atabatizwa.
kwa wanafunzi wangu, wakiamini nitawabatiza kwa jina la Baba, la Mwana kama yeye Yesu na Roho Mtakatifu, ambaye alikuwa amesema baada ya kwenda atamtuma.
Asante. Haya.
Sasa nafikiri nimemalizia hapo.
Imesema kwa jina la Baba, Mwana na Roho.
Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Imesema Mungu watatu.
Yesu.
Hawa ni Mungu.
Sikia.
Wewe
Imesema akawasujudia. Nani anastahili kusujudiwa?
taratibu tu. Ukawabatiza kwa jina la Mwana na Baba na Mwana na Roho. Baba tunajua ni Mungu. Tunajua kabisa, hata mimi najua hiyo. Kwa mujibu wa Biblia.
Asante.
Baba inamaanisha Mungu kwa mujibu wa Biblia. Je, mwana pia ni Mungu?
Yes.
Ni Mungu. Andiko gani nasema mwana ni Mungu?
Mwana ni Mungu.
Andiko gani nasema mwana ni Mungu?
Yohana 1:19.
1:19 Yohana.
Mambo ni ya Yohana 1:19. Yaani leo Yohana inasema Yesu ni Mungu. 1:19 inasema, na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipomtuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu.
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ngapi nataka?
Oh, amesema ni 18. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote.
Aha. Ndio.
Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua.
Umekubali Yesu mwana wa Mungu ni mwana.
Biblia inasema hivi, Mungu mwana pekee aliyo kifuani cha nani?
Mwana cha Mungu ndiye alimfunua.
Kati ya hawa wawili, mwana na baba, nani boss?
Yesu ni Mungu na kuna Biblia inasema tu
No, who is the boss? Because hawa wawili lazima kuwe na boss. Lazima kuwe na boss. Hawezi toshana. Hawa Mungu wote wametajwa hapo kwa Biblia, wametoshana.
kuna Mungu Baba, Mwana na Roho.
Katika hawa watatu, boss ni nani? Boss hawa wote ni nani?
Yesu ametuambia katika Yohana 14, mimi na Baba ni moja.
Ndio nauliza hivi, kati ya hawa watatu, boss ni nani?
Mimi nafuata Biblia, mimi na Baba ni moja.
Asante sana. Na mimi sitaenda mbali. Tumetoa kitabu cha Yohana. Na mimi nitatoa Yohana 14 28 29. Kitabu cha Yohana.
14.
28 nafikiri.
14:28.
Ndio.
Mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu tena naja kwenu.
Ndio. Mimi naenda zangu tena narudi kwenyu.
Kama mungelinipenda mungelifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba.
Ndio. Nafanya nini? Yesu anasema mimi naenda kwa Baba, kwa maana
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi Yesu.
Baba kuliko mimi. Bosi ni nani?
Bosi ni Mungu.
Anasema Baba ni mkuu kuliko nani?
Ndio maana Yesu alikuja kututafuta tuende kwa Mungu.
Ngoja kidogo, sisi tunatafuta bosi. Tunatafuta bosi. Tumepata bosi ni nani?
Ni Mungu.
Kuliko nani?
Yuko Yesu.
Sasa wewe unaamini Biblia?
Kabisa.
Kabisa. Ikisema kitu utakubali ama utakataa?
Nitaikubaliana 100%.
Utakubali. Saa hii tunaongea, saa hii tukiwa hapa kwa Njenga. Saa hii Yesu yuko wapi saa hii?
Yesu yuko mbinguni.
Ako mbinguni. Kule mbinguni saa hii tunaongea hapa. Ni nani yuko yeye ni nani?
Huko. Yeye ni Mungu. Kwanza Biblia inasema yeye ni kuhani mkuu wetu mbinguni, anatutetea sasa.
Ndio nauliza hivi. Ndio tumesema mimi na wewe sisi watu wawili, kila mtu atoe maneno yake na mimi nitoe yangu, ndio hao wapate faida wakienda nyumbani. Sasa kule mbinguni saa hii tuko Kiamaiko hapa. Yeye ni nani? Cheo chake kule ni nani?
Njenga sio Kiamaiko.
Tukirudi kwa Mathayo 28 inasema alipewa mamlaka yote mbingu na nchi.
Nauliza akiwa mbinguni saa hii.
Akiwa mbinguni ako
Kwa sababu wako mbinguni. Kule yeye ni nani sasa huko?
yeye ni mwana wa Mungu huko.
Kule yeye ni mwana wa Mungu.
Yes.
Kwa hivyo kule yeye sio Mungu.
Ni Mungu mwana aliye kifuani kulingana vile Biblia tumesoma.
Hebu tuulize Biblia.
Yes.
Natoa andiko moja tu. Moja tu tuangalie na mimi. Kama 7:55 Kitabu cha Matendo.
Matendo na inasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu,
Hiyo. Aha. Hebu kwanza mpatie microphone. Wewe unajua Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza danganya.
Hawezi.
Huo ni Stefano amejazwa Roho na Roho Mtakatifu hawezi sema uo.
Mtakatifu. Uongo.
Haya, twende kazi sasa. Twende.
lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ehe. Ndio. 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 Aha. Kwanza, step ya kwanza tunaambiwa Roho Mtakatifu anasema Yesu kule mbinguni amesimama upande wa kuume wa Mungu. Mwenyezi Mungu yuko hapa na Yesu yuko hapa kando, amesimama hapa. Ehe.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Akasemaje? Ndiyo. Ehe. Mwana wa nani? Ehe. Ehe. Mpe microphone. Kwa hivyo tunaambiwa Yesu akiwa mbinguni amesimama mkono wa kuume wa Mungu akiwa mwana wa,
Mwana wa Adamu
kwa sababu yeye ni nini?
ni mwana wa Adamu.
Kwa sababu yeye ni nini? Timotheo wa kwanza 2:5. Hapo najua huwezi kunijibu.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Kwa
Paulo anatuambia Mungu ni mmoja.
sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Ndiyo. Nani huyo?
Mwanadamu, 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 Kristo Yesu.
Nani? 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 Haya, mpatie microphone.
Mimi nimekubali,
Je, kakangu. Je, ni mimi nimesema?
Biblia imekubali.
Ni mimi nimesema ama ni Biblia?
Sasa leo mkubali hata nyinyi mubatizwe tumfuate Yesu.
Wacha kidogo. Tumeelewana Yesu ni mwanadamu.
Yes, yako mbinguni kwa ajili yetu.
Hiyo ni mambo mengine itakuja. Lakini tumeelewana na maandiko vile imesema. Tumeelewana?
Hapo iko sawa?
Iko sawa.
Yes.
Iko sawa kabisa.
Kabisa.
Haya. Haya. Mpe huyu mwingine. Nafikiri hiyo swali kwanza tumemaliza hiyo. Sasa tuende kwa wengine.
Haya.
Nafikiri.